Yeah, yeah. Oh, oh. Wanamuziki mke muongee, mwache mambo ya kupingana, no, no, no. Mfanyi kazi yenu kwa bidii, msupport nchi yenu kwa kila jambo, msaidie wale ambao hawajiwezi, msaidie na yatima. Si vizuri mchukue pesa zenu muanze kufanya competition. Huyu aseme ni mimi najiweza, na mwingine asema naleta gari ya kifahari, mwingine asema naenda kunywa chai Marekani. Acheni, si vizuri. Mungu alipowapa baraka alitaka na nyie muwe baraka kwa wengine. Kolursi, ni kweli vipaji viko tofauti, lakini hamtakiwi kupinga na The Ben na Bruce Melody. Mnachofanya si kizuri, mke heshimiwani The Ben, muheshimu mwenzako Bruce Melody. Hata wewe Bruce Melody, waheshimu wenzako. Mtafute sababu ya kujenga nchi yenu, muwache sababu ya kuwagombanisha. Kila mmoja kijifanya mtaalamu kuzidi mwingine, si vizuri. Mnacha picha gani ndani ya mashabiki wenyu vesa? Angalia mlikofanya, mlimaliza mwaka kwa ugonjwa mpaka nchi majirani wameingia kusuluhisha mambo yenu. Moja anajiita simba, mwingine anajiita chui. Acheni wadogo wangu, picha mnayotoa kwa jamii iliyowazunguka si nzuri, haipendezi hata kidogo. Mnakumbuka muziki si kitu mlienda kusomea shuleni. Vipaji Mungu alileta ndani yenu na ile kitu mlipewa bure, mnaanza kuringa nacho, mnamlingia nani? Unaweza ukaamka asubuhi ya tumeshazima tayari. Natakiwa uheshimu kipaji Mungu alichoweka ndani yako, pia waheshimu mashabiki wako na uheshimu wenzako. Tafute sababu ya kujenga nchi yenu, muwache sababu ya kuwagombanisha. Kila mmoja kijifanya mtaalamu kuzidi mwingine, si vizuri. Mnacha picha gani ndani ya mashabiki wenyu? Mnatakiwe mtoe mfano zuri wanayokuja nyuma yenu, wajua napita njia gani, lakini hii leo hii mwanakomona steji pamoja na ugomvi mwikiza ninyi yeni master, lakini mnafanya vibaya mbele ya mashabiki wenu. Acheni sipo wadogo zangu, acheni upinzani wenu oneshwe na washabiki wenu. Mambo ya kuanza mnajiita wanyama wakuu na wanyama wadogo, hiyo sio kabisa. Paka daima ameingilia kati, anasema wadogo zangu, mwache kugombana na kulumbana. Na ukiangalia wasanii wengine wao wameandika kwenye Instagram zao wakisema Rwanda ni nchi nzuri sana, inavutia kila mmoja. Ugonjwa wanamuziki, mwache kujidai na kujiweka juu, mnaonesha picha mbaya ya hasa. Napenda kumaliza mstari huu nikiwatakia heri ya mwaka mpya nchini Rwanda na Wanyarwanda wote pamoja na nchi zingine majirani yeyote. Heri ya mwaka mpya kwa kila umoja. Huyu ni mwaka wa kufanikiwa, tupate baraka kutoka.